Kama kuna watu wanakusikiliza utanisamehe sana, kwa sababu nimeamua kuyaweka mambo yangu wazi, na siku ya leo mtu anayerekodi arekodi.
Mtu anayerekodi arekodi kitu gani?
Nataka niwaambie huyu kijana amepewa mamlaka gani na yeye ni nani.
We tamba wewe. Mamlaka gani?
Anaishi.
Hamna mamlaka yoyote.
Nisikilize kwa makini. Sawa sawa. Maana yake nilitafuta sana wakati wa kukueleza wewe. Nataka dunia mzima ifahamu. Kitu cha kwanza, wewe sio mwanachama wetu. Kitu cha kwanza. Lakini wewe kuna imani ambayo uko nayo nyuma yako. Si uambie watu wazi.
Sasa imani si kila mtu anayo. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Freemason, kuna nini. Kila mtu ana imani yake.
Usiwaambie watu wewe ni nani.
Sasa hata nikiwaambia haitawasaidia. Sasa nawaambia watu imani yangu. Watu wanaonifuatilia wanajua mimi nina imani gani.
Nimekuzidi mara mbili. Kwa nini mbona mimi nimejitangaza? Na wewe leo watangazie watu. Kwa nini unaficha maisha yako?
Sasa kwa nini yani nawatangazia kwa sababu gani? Kwa sababu hata nikiwatangazia sina msaada nao. Yaani wewe unawaambia watu kwamba uko Freemason kwa sababu una uwezo wa kuwaingiza huko, si ndio? Mimi sina uwezo wa kumuingiza mtu yoyote sehemu yoyote.